Faki umezidi, kamera yangu mwenyewe inaniponza. Faki umebadilika sana. Basi huo bize wako ungeleta hata hela. Jana tu nimetoka kukwambia nina matatizo, nisaidie hela kidogo. Huna. Marafiki zangu wananiambia kila kitu, kila kitu naambiwa. We kila siku unabadilisha profaili mpya huko Facebook, wanawake kuwaweka hivi, kweli tutafika? Unanionea tena, unanionea sana Faki. Alo,
Naam.
nimekuomba unisaidie jambo moja.
Jambo gani?
Namjua Faki mpenzi wangu.
Barabara.
Mimi nataka kujua kitu kimoja kuhusu Faki. Namuona sasa hivi amebadilika kidogo. Nataka kujua wale wanawake wanapiga picha, anawapiga picha au kuna vitu vingine vinaendelea? Maana simuelewi kabisa, amebadilika.
Anapiga picha huyu. Anapiga picha, picha picha kweli. Hadi zile wale madada wanashangaa. Pale. Wekaji. Hatari.
Yote najua ni mojawapo ya kazi ambayo anaifanya. Kwa mimi siwezi kusema eti kwamba yeye hapana, ila nataka kujua ni picha tu au kuna kingine kinaendelea. Ni hiko
Shida yenu kubwa, mnapenda mabwana makameramani, ila hamna uvumilivu.
kwani nikuulize swali, kuwa namuona kameramani ndio nakuwa mtu huna uvumilivu? Sasa nimekupata kukwambia hivyo, uvumilivu sina. Nataka kujua kuna pendo au tunachukiwa.
Sawa, nimekubali kufanya kazi yako. Tena kazi mimi ni professional, mzoefu kwenye hizo kazi. Sema niko likizo, sasa unanirudisha kazini. Ila sasa kabla sijafanya kazi, kubaliani kabisa. Kuna chochote napata baada ya kumaliza kazi?
Mzigo kwa hilo usijali. Ukimaliza kazi yangu nitakupa zawadi nono nimekuandalia kwa hilo tu, ondoa shaka.
Sawa basi, sio nimalize kazi unipe 2000 hivi kwamba nimefanya soda.
Hivi hivyo.
Sio kweli.
Yaani kingine. So utoke hapa tunaongea afu naenda kumwambia mtu mwingine. Hiyo siri yangu mimi na wewe, umchunguze mtu yote asijue.
Kama uniamini basi mimi naondoka, kwa sababu unakuja kunieleza jambo afu uniamini. Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba mimi naweza nikatoa maneno yako nje.
Sina maana hiyo, ila nakutahadharisha. Tahadhari juu ya hatari.
Sawa, tuachane na hayo.
Hii picha haijatoka sio.
Wewe angalia vizuri, imetoka vibaya.
Haya mambo ya filter kama watu wanaweka katika Snapchat haya, mimi ndo nimekunogeshea vitu hivi, ndio vitu vya sasa vya mjini. Hivi vitu vya mjini hivi. Yaani umeona hapa, umeona? Ngoja ngoja. Umeona hivi vitu eh? Hebu subiri. Ngoja mimi nikuonyeshe katika simu yangu. Jua yenyewe tatizo watu wa huku mshazoea mambo ya shamba shamba ndo maana. Kikiwa vitu vya mjini hamuongezi.
Shamba shamba nini? Mimi umekosea.
Ngoja, umeona picha hii? Kwa umeona picha hii? Kwa mimi nimekufanyia kama picha hii, sio kama hizi picha zako.
Hii ndo nimeikubali sasa. Sika zote.
Kwa hiyo umekubali kama hivi. Sasa hivi na hiyo ina tofauti gani?
Zina tofauti.
Wewe na acha mapepe.
Hii ndo nzuri kuzidi huku.
Acha mapepe. Sasa ngoja. Umeona hizi nyingine? Hizi mimi nitakutumia. Sawa? Nitakutumia katika simu yako, nitazirekebisha zitakuwa sawa. Kama wewe unaona mbaya wewe futa, hamna shida.
Ila kuna kitu kimoja. Usipende kuja nyumbani.
Kwa nini?
Eh? Si unajua hapa mimi nakaa mdogo wangu hapo mtoto wa kike huyo. Akishaniona mimi naingiza wanawake humu, hajui chochote. Anajua mimi nafanya mambo mengine kwa mabaya. Sio, umeelewa? Mimi picha zako zote nitakuwa nakutumia kwenye WhatsApp, mambo mengine yanaendelea.
Kwa kuwa unakuja.
Mimi sasa lazima tukutane majuu. Nyumba za wakina shangazi Maria wako kibao. Kutana na nyumba za wageni huko kwa mashangazi yetu.
Haya sawa.
Au sio? Ndio basi nikutoe kidogo, au sio?
Huyo mzee
Naona umetulia mwenyewe.
kawaida yao.
Vipi, wazima uko ndani?
Ah, wote wazima kama unavyoona wazima.
Wewe ulinipa kazi na nikakwambia kabisa kwamba mimi nilikopo likizo. Sasa wewe umenirudisha kazini. Kazi yako nishaifanya, nimeimaliza.
Mrejesha anasemaje?
Marejesho yule bwana nimemkuta na mwanamke mmoja hivi, wanaonyeshana picha, wamekumbatiana hivi, wanamuonyesha, ona hii picha, hii hapa nzuri, hii hapa nzuri, ona hii mbaya. Kweli
Kwa kama kumbatiana hivyo, si ndio anamuonyesha tu picha, kwani kuna baya gani?
nikuulize kitu kimoja, wewe unaweza ukakutana na mtu umjui ukamkumbatia?
Wote ni kumbatia, ila wale wamefanya kazi kwa kukumbatiana na kawaida.
Sasa wanakumbatianaje kama sio wapenzi?
Kama hawajui.
Na uhakika
Yaani wewe kujibu maneno mengi. Wewe una maneno mengi. Una uhakika gani kama yule ni mke? Una uthibitisho gani?
mimi
Ah, ni mahusiano. Yaani wewe usiongee tu kujifurahisha wewe, afu jambo nimelimaliza, kumbe yule hana mahusiano naye, mimi nikiharibu kule.
na uhakika, yani kama hauna uhakika na ninachokwambia, fanya uchunguzi uone. Na wewe
Sawa, nimekuelewa.
ndio nishamaliza kazi yangu, nahitaji ujira na mimi nile pensheni.
Yaani wewe. Ah, sema dakika kiasi gani?
Hela za nini sasa? Mimi hela napata kwenye vibarua vyangu na nalimalima huko napata. Wewe mwanamke, mimi mwanaume, changamka.
Unajua hivyo, hata kama mimi ni mwanamke, wewe ni mwanaume. Kwa hiyo unachotaka mimi nikupe.
Eh,
Sasa jimambo si yangu mimi najua. Usinivuruge, nitakufikiria.
unanifikiria vipi? Kazi nimeshamaliza.
Nimekwambia nitakufikiria, lazima nifanye uchunguzi kwanza, ndio mimi nitakufikiria wewe. Polisi mwenyewe tu lazima afanye uchunguzi, akiambiwa yule kaiba, anafanya uchunguzi, kweli kaiba, yule kaua, kweli kaua, anafanya uchunguzi. Kwa hiyo subiri mimi nifanye uchunguzi wangu. Unaweza ukaenda.
Sawa. Bye.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Nimetoka nyumbani kaja kuchukua picha zake, kwa hiyo nikaona nimsindikize. Sasa ile mama mtu la kuuliza, ukiona sipatikani ujue simu haina chaji.
Leo najifunza.
Ushaanza kutia wivu. Tena hapo mimi ninavyokujua mimi wewe ushaanza kuweka wivu. Huyu si shoga yako kabisa huyu.
Hivi unafanya mimi mtoto mdogo? Unaona mimi sina akili labda, si ndio? Ndio unachofikiria eh? Unasikia nikwambie, nimekulalamikia sana tena sana. Yaani huo ushenzi unaofanya na ujua. Acha nitaeleza.
Sasa hiyo si mimi ni kazi yangu, mimi kazi yangu kupiga picha. Picha mimi niwapiga wanyama. Picha nawapiga watu tofauti tofauti. Kaja kuchukua picha zake. Sasa mimi nifanyeje?
Na una haki ya kumpa milioni 2 kununua kamera, maana anajua kupiga picha.
Na usiongee maneno yako, unaongea maneno gani sasa?
Kwa kisa kuna umalaya wako unajishaua, si ndio?
Nini sasa ugomvi wa nini? Ugomvi wa nini? Unataka kuanzisha ugomvi? Huyu si shoga yako kabisa huyu.
Kwa kama shoga yangu huwezi kumla.
Sasa mimi kuna ubaya
Huwezi kumla kama shoga yangu huwezi kumla. Au nadhani ujinga mnaofanya sijui.
matatizo yako hayo. Ah.
Jamani,
Unamweza mpaka upigane naye huyu?
Mbona si chini naenda kula tambi au minyoo?
Ah, nini bana wewe? Ah. Nishakwambia sina mahusiano yote baina huyu ni shemeji yangu kama ilivyokuwa wewe shoga yako.
baba mwache aje.
Ah. Shuka mimi. Wewe nenda. Wewe nenda.
Kwani tumuache?
Wewe nenda, nenda, hebu nenda, njoo njoo.
Vipi naye?
Njoo nenda, wewe nenda.
Ipo mwili wako pigane na mimi eti nimejua niache.
Wewe nenda. Tulia. Tulia basi. Nini sasa uache nini?
Miziwa miziwa upungufu Wewe tena nakubamiza.
Wewe si uende, wewe uende, wewe una nini unachokiweza?
Niache bwana wewe.
Kikavu nini? Nyama yenyewe una, nenda huko.
Tena utanijua, nadhani unijue
Sasa ndo
Nenda.
vizuri wewe.
mkono. Wewe tena niangalie hivi.
Tulia. Ah, hebu tulia sasa.
Wewe.
Nini sasa? Au ndo bondia uambiwe wewe bondia? Eh? Nini?
Naomba ikifika jioni na vitu vyangu vyote. Nadhani umenielewa.
Sasa huko unaenda wapi?
Achana na mimi.
Wewe kwako si huku?
Achana na mimi.
Nisubiri basi. Safi. Nimekuta.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe hakuniaga yani kwenda wapi, kwa hiyo hayupo. Vipi kwani?
Ukweli mama, mimi nimekutana na Tina.
Eh.
Lakini mazingira ambayo tulikutana na Tina sio mazuri.
Ah. Mhm.
Amenikuta nikiwa na shoga yake. Ila shoga yake mimi nilikuwa natoka naye nyumbani kwangu. Alikuja kuchukua picha zake, kwa hiyo nilimpiga picha. Wakati namsindikiza njiani nikakutana na Tina. Kwa Tina akanihisi kwamba mimi natembea na yule shoga yake, lakini mimi nilikuwa sina nia hiyo. Kwa hiyo baada ya pale tukagombana, yeye akaondoka, sijajua wapi ameenda. Kwa hiyo nimeona bora nije hapa kwako Nimemwangalia kutoka hivyo. Nimekuja akirudi nije niombe samahani.
Kwanza hata sijui niseme nini. Huyo mtu kwanza mimi nikwambia babangu sijui yuko wapi. Pili, hata kama ungekuwa wewe baba, picha nyumbani. Nyumbani kweli?
Mimi unajua mimi sina studio. Picha napiga pale nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi waga napiga picha pale nyumbani kwangu, alafu watu wanakuja kuchukua. Kwa hiyo mimi sio kwamba nina nia ya kufanya mambo hayo. Kwa hiyo niombe tu samahani.
Basi sawa, maana huyo mtoto mimi sijui yuko wapi. Na isitoshe kwanza hasira ana hasira mtoto wangu. Sijui nitakuwa sijui kama amejinyonga.
Unajua mimi hasira zake tena, lakini naamini atakuwa mzima.
Sawa, mimi nitaongea naye akija. Alafu nitakufikishia na mimi. Nimsikilize naye kwanza maoni yake anasemaje? Maana hapa nimekusikiliza wewe. Kwa hiyo yeye sijajua. Kwa hiyo aje na yeye nimsikilize, alafu tutaendelea kuongea na wewe mwanangu, tutajua tunafanyaje.
Basi sawa, mimi mama acha.
Karibu. Mapenzi. Nilimwambia mwanangu pesa sabuni ya roho hiyo. Sasa hivi inamtenda.
Faki, nimekufanyia kosa gani mimi? Faki, haya ndio malipo yangu. Umeuchoma moyo wangu. Faki, umechoma moyo wangu na msumari wa moto. Faki, au kisa mimi sijichubui. Faki, vitu vyangu vinakupa jeuri, ndio?
Lakini Tina, mimi mara ngapi nakwambia ukija nyumbani kwangu nipe taarifa? Utakujaje nyumbani kwangu bila taarifa? Eh? Matokeo yake ndo unakuta hivi ulivyovikuta.
Faki, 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 unaomba kufanya uzinzi mbele yangu, sina wajibu unavyojisikia. Faki, naomba vitu vyangu, sina muda wa kutia jeuri.
Kwa ndo maamuzi yako haya.
Ndio hayo.
Faki, kwani kamera shilingi ngapi?
Kama milioni 2 tu hivi.
Ehe, na hivi vingine?
Hivyo vingine kama laki na kidogo hivi, yaani kama 500,000 tu.
Oh. Basi naomba nipe siku. Baada ya leo, kesho. Kesho kutwa Jumatatu nitakupa pesa ukanunue. Mpe vitu vyake.
Ndio unapomdanganya, si ndio?
Nalinga na tamba na rangi yangu. Ndugu yangu.
Kila kilichonikuta mimi na kitakukuta.
Utajuaje labda kilianza kunikuta?
Nashika. Hii hapo taa, hii hapa kamera.
Kibando.
Bado nini?
Mashine yangu.
Mashine yangu sio yako.
Faki, naomba unielewe. Hela zilikuwa za kwangu. Hukuzitolea jasho ya aina yoyote ile. Kwa mashine na vitu vyote ni vya kwangu mimi, sio vyako.
Sikiza wewe mwanamke. Vitu vyote nimenunua mimi. Hata risiti yenyewe zimeandikwa jina langu. Hiyo kamera yenyewe nimekupa tu kwa utu wangu. Lakini kama nisingetaka nisingekupa chochote.
Ninachotaka ni mashine yangu tu, full stop.
Kwa hivyo ndio umeamua hivyo, au sio?
Ndio.
Poa, mimi mashine nitakupa.
Ila mashine ina kazi zangu, kuna picha zangu, kuna video zangu. Ngoja nipate external nivitie, afu baadaye nitakuletea mashine yako. Tatizo si mashine tu.
Nyama mashine ifuate nyuma.
Inakuja kwako. Ah, vitu vidogo tu baby, tuondoke.
Karibu ndugu yangu. Wewe si umekuja kwa mimi ndugu yako bwana. Mbona umekuwa mnyonge?
Ndo mtu wako. Wewe unajua mimi na wewe tumetoka wapi? Na unajua ulivyovifanya kwangu mimi. Leo hii unajishikesha tu hivi hivi au kwa sababu mimi sina hela? Eh?
Oya Faki, mbona mimi sikuelewi mwanangu?
Hivi hii ndo fadhila unaorudishia au sio? Mimi nimeachana na mtu wangu ambaye ananipenda kwa ajili yako. Leo hii ndo unakuja kunifanyia hivi unakunifanyia. Mimi kamera nilikuja kununua kwako wewe. Kuna mwanamke amenipa hela. Nimekuja kununua kwako wewe. Hela ambazo nazipata katika kazi, mimi nilikuwa nakuja nampa huyu. Kwa kuwa nikajua mimi ndo nampenda, nikajua ananipenda, kumbe yeye ananirubuni. Leo hii namkuta kwako wewe.
Ah, sikiliza wangu. Baby, wewe unamjua?
Mimi hata simjui, ndo kwanza ninamuona leo.
Sio kwamba anifahamu. Bro, unakumbuka ile kamera nilokuja kununua kwako? Kuna mwanamke mimi kanipa hela milioni 2. Mimi nimeziacha milioni 2 kwa ajili yake. Leo hii kamera yenyewe mimi nimenyang'anywa. Haya ndo malipo yake.
Sikia. Kuwa makini.
Sawa.
Nilikwambia uzingatie. Uzingatie. Sasa ndugu yangu Faki, hivi vitu mbona vitu? Unajua mimi bado mnanichanganya. Sasa hapa nani wa kulaumiwa kati yangu mimi na wewe? Kwa sababu mimi hujawahi kuniambia chochote kuhusiana na huyu msichana.
Sikiza bro, wewe huna makosa na wala huna lawama yoyote. Ila mimi nitadili na yule. Mimi nitajua nitadili naye. Hata usijali.
Eh. Nakuja.
Vipi mwenzetu toka umekuja? Sura kunyu kwinyu. Eh?
Mama.
Hauna maji mengi? Eh.
Matatizo
Yaani
Faki.
Yule yule Faki tena kameramani. Ah.
Mama Faki kafanya tena amemfumania.
Tena kwa mara nyingine. Kwanza pole.
Mama kampata.
Ile kamera.
Nimemchukua, yani bora tu kauza nusu hasara. Ameniumiza.
Kulia sio dawa. Cha msingi si ushachukua mali yako mwanangu. Kauza upate nusu hasara. Sasa hakuna hata faida. Lakini nilikwambia mwanangu mimi. Nilikwambia.
Bado nampenda.
Wanasemaga walimu wetu vipofu, lakini kwa kweli mwanangu hana hata fimbo. Kabisa. Kutoka moyoni kama mwanzo.
Mama, nakuahidi
Kitu gani?
nilipoanguka nikinyanyuka, sitoangalia tena ni kitu gani kilichoniangusha.
Takiwa uangalie
Nakuahidi mama, nasonga mbele.
kama utafanya kilio mwanangu vizuri. Nyamaza sasa ukilia. Ndio kashakutenda. Nyamaza.
Ninakuomba hata akija akaomba.
Sasa niombe msamaha mwanangu ikiwa wewe mwenyewe umekataa. Na niombaje mimi msamaha? Omba msamaha wewe alokukosea. Na mimi namkubalia vipi? Utaposema sawa mwanangu. Kwa sababu mlitongozana wenyewe mkakubaliana wenyewe.
Leo unasema akija nisimkubalie. Sasa nakusikiliza wewe utavyosema mama. Ah, basi nyamaza usilie. Jamani. Kamera tena tukienda chooni tunajipiga.
Shida gani tena yako?
Wifi yako kanifumania tena. Na naomba kaniombee samahani ili nirudiane naye. Kwa sababu kachukua kila kitu, kachukua kamera zake, kachukua vifaa vyake. Hapa yenyewe ndo nimetoka kumrudishia mashine. Nafikiri mimi nitakula nini? Humu ndani tutakula nini? Mimi nakuomba tu kaniombee msamaha, yaishe, turudiane, anipe vifaa, mambo mengine yaendelee.
Yaani kirahisi kabisa. Basi kila kitu kitakuwa sawa.
Wewe tena.
Sio kama sitaki, umezidi. Ndio.
Yaani mimi nimekuja kukuambia wewe, nikajua kidogo wewe utanifariji. Lakini nakwambia wewe si mdogo wangu mimi kabisa. Eh?
Pamoja na
Yule wifi yako mnapatana vizuri. Najua wewe ukienda kuongea naye hapindui yule. Yule ananipenda mimi, anakupenda wewe, anapenda kila kitu kwetu sisi. Ukienda kuongea naye wewe ataona aibu, atanikubalia. Unakuja unaanza kunikandamiza. Au ukinikandamiza wewe nani atakuja kuwa pamoja na mimi?
matatizo mengine wamalizaga barabarani. Sio kila kitu mimi. Umemchiti mtoto watu, ukalia kachoka kaumia hatari. Alafu unakuja kuniambia mimi nikamwombe msamaha. Kwa nini usiende wewe?
Mimi kiukweli kabisa nilichokifanya kitu kibaya. Sababu mimi nilitegemea mwanamke mwingine, kaniahidi kamera kuliko ile pale, kaniahidi vifaa kuliko vile pale. Mimi nikapata kitamaa tu kidogo. Na pale nilikuwa mimi sina jinsi, usiku ananifumania, angekuja kiustaarabu mimi ningemuomba samahani. Lakini hajaja kiustaarabu. Kwa mimi nilichofanya nikampa tu vitu vyake. Lakini mwanamke yenyewe nilomtegemea, nimeenda nimemfumania. Kwa hiyo nimekosa kamera na huku vifaa vyetu nishavirudisha, basi adha juu ya adha. Ningekuwa sijarudisha ile mashine basi ningesema mashine atakuja kuidai nimwombe samahani. Lakini nisharudisha kila kitu. Naomba please, niombe samahani baba.
Akikubali kunisikiliza nitaenda, akikataa wala sijisumbui.
Wewe tena wewe.
Kama hivyo sawa, nitaenda.
Hayo ndo maneno. Unaga tabia mbaya kama hivyo. Wewe nenda so na sio kwamba ukajaribu. Nenda kamuombe samahani hata kukubalia.
Haya, nitaenda kuongea naye.
Yaani nakwambia mdogo wangu nakuahidi. Ukienda kuomba msamaha, anapokubali natoa barua naoa kabisa.
Ya kweli hayo.
Anakuja tunakaa watu watatu. Maana nikikaa peke yangu utahisi kwamba oh hapa, yani moja kwa moja mwambie asionane na mimi mpaka barua itakapofika kwao. Basi sawa, mimi acha niende katika mihangaiko yangu hapo, alafu mwingine ataendelea. Sawa, ila uende sasa hivi.
Baadaye kidogo.
Baadaye kidogo. Usichelewe basi.
Haya, poa.
Ila jitahidi usije ukarudi na nini majibu mabovu.
Sawa, ila na wewe ukome.
Sasa hayo mambo hayo ndo mabaya. Nikiwa mimi kaka yako.
Poa.